Habari za asubuhi mtazamaji wa Star TV popote pale ulipo, ni matumaini yangu hujambo na umeamka salama kabisa. Sasa karibu katika habari kuu kutoka hapa Dar es Salaam, tukizungumza mambo mbalimbali, na leo tumebahatika kuwa na viongozi kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii, lakini kitengo cha Wakala wa Misitu, na nikwambie tu kwamba mtazamaji, tutakwenda kupata elimu nzuri kwelikweli kuhusiana na nini maana ya Wakala wa Misitu, wanahusika na nini hawa, shughuli zao ni zipi zaidi, na je, wanasaidia vipi jamii ambazo zinazunguka misitu huko mikoani kwenye misitu. Kwa tutakuja kufahamu yote hayo mtazamaji. Jina langu naitwa Beni Mwanantala, tafadhali ungana nami. Kumbuka matangazo haya yanaruka moja kwa moja kutoka hapa hapa Wizara ya Maliasili na Utalii. Ninaye Profesa Dos Santos Silayo ambaye yeye ni mtendaji mkuu wa Wakala wa Misitu Tanzania. Ninaye hapa, karibu sana. Karibu sana. Lakini pia mtazamaji, ninaye mgeni mwingine Mohamed Kilongo ambaye yeye ni mkurugenzi wa mipango na matumizi kutoka Wakala wa Misitu pia bila shaka. Karibu sana. Naam, basi moja kwa moja mtazamaji, nilitupe swali hili moja kwa moja tufahamu Wakala wa Misitu nini maana yake, wanahusika na nini? Nianze na Silayo pale, mkurugenzi, karibu sana. Tuambie Wakala wa Misitu sana sana wanahusika na nini? Tutoe elimu hii kwa umma waweze kujua na tuanzie hapo.
Asante sana Ben. Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania ambao kwa Kiingereza wanafahamika kama Tanzania Forest Services, ambayo ndio kwa kifupi cha neno lile TFS, ni taasisi.
Uwezekano wa mtu kupita, labda kama atapita usiku, vyombo vya ulinzi na usalama vipo kila wakati. Na changamoto kama alivyosema mtendaji mkuu ipo. Kwa mfano kutoka Mtwara mpaka Tanga ni maji. Kwa utakuta sehemu ambako hakuna watumishi kwenye bandari bubu, utakuta pale wanapita. Lakini tunashukuru kuwa tuna boti mbili ambazo zinazunguka kwa ajili ya kufanya patrol katika hayo maeneo, na tunajaribu kuweka miundombinu ambayo itatuwezesha sasa sisi sio tu kuwa na boti na vingine, kuwa na watu ambao wanatupa taarifa, watu ambao wanakiuka taratibu na sheria za nchi kwa maana ya kusafirisha mazao ya misitu kwenda nje ya nchi.
Sasa nikiangalia kwa mujibu wa maelezo ya mtendaji mkuu ni kwamba Wakala wa Misitu rasmi ulianza mwaka 2010 na mwaka 2011 ukaanza rasmi sasa shughuli zetu. Nataka kujua mafanikio yakoje hadi kufikia sasa hivi katika kudhibiti usafirishaji wa magogo kama hivi, lakini pia uvunaji ambao hawafuati sheria, na hata ukiangalia pia kiwango gani mmeweza kupunguza basi watu kwenda kufanya shughuli ambazo haziruhusiwi kisheria.
Nashukuru sana. Mafanikio yapo makubwa tangu Wakala wa Huduma za Misitu uanze rasmi mwaka 2010-11. La kwanza, tumeimarisha ulinzi kwenye misitu ya kwetu. Watumishi wote ambao walikuwa makao makuu sasa hivi wako kwenye ngazi za wilaya. Mwanzoni hatukuwa na watumishi ambao wanasimamia kule. Sasa hivi kila wilaya, tuna wilaya 169. Tuna si chini ya watumishi watano kwa kila wilaya ambao wanafanya kazi kule. Lakini tangu Wakala wa Huduma za Misitu ianze, magari zaidi ya 150 mapya yamepelekwa katika hayo maeneo. Lakini katika misitu yote ambayo tunaisimamia, tumeweka mipango ya usimamizi endelevu wa mazao ya misitu, wa misitu. Hizo ndo baadhi ya mikakati ambayo tumefanikiwa kuifanya. Lakini pia kwa upande wa ongezeko la mapato ya serikali, tangu wakala uanze, mapato ambayo yalikuwa yamekusanywa yalikuwa ni, tumeanza na bilioni 39, sasa hivi tuna bilioni 95 ambazo tumekusanya ndani ya miaka 4. Lakini sisi kwenye uhifadhi, makusanyo ni zao la mwisho. Kazi ya kwetu ya msingi ni kuhifadhi misitu, na tunahifadhi misitu baada ya miaka 25 ndio tunaona matunda yetu, lakini hatuwezi tukayaachia haya matunda hivi hivi. Kwa kazi yetu ya msingi ni kuimarisha ulinzi wa misitu, na ambao tumefanikiwa kwa misitu yote. Karibia misitu yote tumewekea alama za kuonyesha wananchi mpaka wa msitu unaishia hapa na huruhusiwi kuingia. Lakini pia tumeshirikiana na wananchi, wanaita Participatory Forest Management. Sasa wananchi wamehamasika katika ile misitu ambayo wanazunguka, wameanza kuona faida ya misitu ambayo ipo, kwa maana ya wanachokipata, kile kiasi ambacho tunakikusanya wanaita sesi, inabaki wilayani na wananchi wanapata. Lakini kama nilivyosema, mahitaji ni makubwa ukilinganisha na uwezo wa msitu kuzalisha.
Asante sana, naona kwa kweli kazi mnaifanya ni nzuri kweli kweli. Nije kwako sasa, mtendaji mkuu, pengine tumeona kwamba kusudio la serikali kupiga marufuku matumizi ya mkaa na kuazimia pia kuzuia usafirishaji wa mikaa kutoka maeneo yanakozalishwa na kwenda hata nje ya nchi. Pengine nini mtazingatia vitu gani na utekelezaji wake utaanza lini?
Nashukuru sana Ben.
Labda kabla sijasema hasa hili la mkaa, niseme tu kwamba nchi yetu ni kubwa, tunashukuru kwamba ni kubwa, na katika eneo lake, eneo karibu asilimia 55 la nchi hii lina uoto ambao una sifa ya kuitwa misitu.
Sawa sawa.
Kwa maana misitu yote iliyohifadhiwa na ile ambayo nimesema haijahifadhiwa kwenda katika pale. Usimamizi wake ukiacha serikali kuu ambayo tunahusika sisi, utakwenda kwenye ngazi za chini pale, utakutana na halmashauri za wilaya, kwa maana serikali za mitaa na vijiji. Sasa maeneo hayo mengi yanaweza kutumika kwa ajili ya kuvuna, na maeneo hayo pia yanatumika kwa ajili ya kulima na kilimo. Sasa kwa siku za karibuni kumekuwa na uvunaji mwingi sana mkaa, utekelezaji wa mkaa ni mwingi, lakini pia kunaashiria sasa kwamba matumizi pia ni makubwa sana, na matumizi haya kwa kiwango kikubwa maeneo haya ya miji.